Watu wengi wameweza kustuka baada ya kusikia kwamba Boniface Muchira, mchezaji wa Harambee Stars ambaye amepeana assist mbili na kupatia Harambee Stars ushindi, ni mwanajeshi pale kwa Kenya Defence Forces, okay? Kwamba alipeana assist ambayo iliweza kutupatia ushindi kwa game ya Morocco, tena akapeana assist ambayo iliweza kuleta goal kwenye game ya Zambia pamoja na Kenya, okay? Na akafanya mpaka mpira ikaweza kumpita mlinda lango wa Zambia Charles Kalumba. Okay? So mpaka sasa hivi watu wengi wameweka maswali mengi wakijiuliza anaweza kuperform aje mara mbili kama jeshi na baada ya perform vizuri kama mchezaji kambombo. Okay? So watu wengi wamekuja na maswali pale kwenye social media wakijiuliza ana multitask aje ama amejigawanya aje, because kwenye uwanja tumeona ujuzi wake imeweza kuonekana wazi na aliweza kupeana assist ambayo iliwafanya mashabiki wa nchi ya Kenya wakaweza kufurahia sana na kuweza kusherehekea sana pale Kenya. Kama Nairobi pekee ilikuwa na more than 27,000 fans ambao walikuwa tu nje ambao hawakuweza kuingia, more than that, na wenye waliweza kuingia mliona pale. Okay, so yeye kwenye interview tuliona akifanyiwa interview na akasema kwamba yeye mission yake ni kuweza kupigania nchi yake whether akiwa kwenye army ama akiwa kwenye uwanja. So mpaka sasa hivi tumegundua kwamba wachezaji wengi wa Harambee Stars wanacheza mpira at the same time wako na makazi zingine ambazo wanafanya, wengine wako na mabiashara zao, wengine wako na tu businesses zao ambazo wanajaribu kupush, because anytime unaweza jipata mguu imevunjika, anytime unaweza jipata kwamba career yako ya football imeisha, ama tena hauyuko smart anymore, because nobody knows tomorrow from there what will you do. So watu wameweza kufurahishwa na kujipanga ambaye wachezaji wa Harambee Stars wanajipanga ili kesho tusiwapate social media tena wakiwa wanaombaomba wakisema please nisaidie, mimi ndio nilisaidia nchi ya Kenya wakati fulani. So ni vizuri sana wasanii wakiweza kujipanga ili kuepuka mambo ya kesho. So Boniface Muchira, big up to you. Wakenya wanakupenda kwenye next game, uweza kusurprise tena venye uliweza kusurprise. Bless.